Mheshimiwa Spika, kwa mfano katika maeneo ya vijijini walemavu wa ngozi hawana uelewa wa kwamba kuna mafuta maalum kwa ajili ya kuboresha ngozi zao. Hawana, hawajui lolote, hawajui kabisa. Na serikali haijatenga, hatujakuwa na fungu maalum la kuhakikisha hao walemavu wanapata elimu, lakini ikiwezekana wanapata hayo mafuta. Mheshimiwa Spika, viungo bandia vinauzwa kwa bei ya ghali sana. Ikitokea mlemavu anataka kupata kiungo bandia cha mguu ni bei ghali sana, na serikali haijawa na mpango maalum. Lakini shime sikio, fimbo nyeupe. Mheshimiwa Spika, kama hivyo ndivyo, mimi nishauri serikali ije na waraka maalum kwamba kama wanashindwa kupeleka zile 2% kwa vikundi vyote, basi hizo pesa zitumike ili wawanunulie walemavu mahitaji maalum kulingana na aina ya ulemavu waliokuwa nayo. Hii itakuwa msaada sana kwa walemavu, itakuwa ni msaada sana. Mheshimiwa Spika, naomba hilo lizingatiwe. Jingine, Mheshimiwa Spika, nizungumzie vitambulisho vya wajasiriamali. Serikali kuja na utaratibu wa vitambulisho vya wajasiriamali na vikagawiwa kwa wajasiriamali kwa mchango wa 20,000. Hivi karibuni kumekuwa na utaratibu au wa kusitisha au serikali kama haijaeleza nini sasa kinafuata. Lakini katika baadhi ya maeneo, kwa mfano kwangu mimi pale Kilwa Kaskazini, maeneo ya Somanga na maeneo mengine, watendaji wamewanyang'anya wajasiriamali vitambulisho ambavyo tayari wameshanunua. Mheshimiwa Spika, ni mbaya sana. Wajasiriamali wamenunua vitambulisho, watendaji wanakwenda kuwanyang'anya vitambulisho bila hata kuwarejeshea, na hawatoi maelezo ya kina kwa nini wanaamua kuchukua vile vitambulisho. Naomba serikali ifuatilie hilo, kwa sababu vinginevyo kunakuwa na mkanganyiko miongoni mwa wananchi, na wananchi wanaiona kama serikali imewaadaa, jambo ambalo mimi nafikiri hilo liwekwe vizuri, ili wananchi inapotokea tena serikali ikija na programu namna hiyo waipokee na waone tia ya jambo kama hilo kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la maafa. Wizara, Ofisi ya Waziri Mkuu ndio inashughulikia mambo ya maafa na majanga. Nichukue nafasi hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mwaka huu umekuwa ni mwaka wa majanga na maafa, na kutokana na mvua zilizokithiri. Tuna mafuriko kule kwangu maeneo ya Njinjo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na sasa hivi mto Rufiji umefurika. Kwa hiyo tuna matatizo makubwa ambayo Ofisi ya Waziri Mkuu inatakiwa iangalie kwa kina. Na kati ya jambo ambalo limejitokeza ni pamoja na kuharibika kwa miundombinu ya serikali ikiwemo shule, vituo vya afya, kitu ambacho au jambo ambalo linapelekea kwa mfano katika tarafa ya Njinjo shule nne miundombinu yake imeharibiwa kabisa na maji. Mpaka leo tunavyozungumza kuna zaidi ya wanafunzi 3,000 hawana sehemu ya kusoma. Niombe serikali iliangalie jambo hili kwa uharaka, wahakikishe kwamba watoto wanapata sehemu za kusoma, kwa sababu hili ni janga na swala la kupata elimu ni jambo la muhimu na ni haki ya Watanzania wote.
Ungezitaja ingekuwa vizuri zaidi kama unazikumbuka hizo shule.
Mheshimiwa, kuna shule ya msingi Njinjo, kuna shule ya msingi Ndende, kuna shule ya msingi Msitu wa Simba na shule ya msingi Wenje. Hizo shule haziwezi tena kutumika. Ninaomba sana serikali iwaangalie wananchi wa jimbo la Kilwa la Kaskazini. Mheshimiwa, jingine nizungumzie vita ya Majimaji, na hii mara zote ninapochangia hotuba ya mtani wangu Waziri Mkuu lazima nisemee hili kwa sababu ndio kilio cha watu wa Kilwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wa Kilwa wanaomba kwa kuwa vita ya Majimaji imeanza Kilwa, wanaomba sana serikali itenge bajeti ya sherehe ya vita ya Majimaji kama ambavyo inafanyika Songea, na sisi watu wa Kilwa tupate hiyo haki. Wanaomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafikiri mtani wangu utakuwa umenisikia. Lakini nizungumze swala la corona. Swala la corona, waheshimiwa wabunge mbalimbali wamezungumza. Serikali imechukua hatua, ni jambo jema.
Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa Vedasto, pokea toka Mheshimiwa Mchengerwa.
Naomba nimpe taarifa jirani yangu kwamba vita vya Majimaji vilianzia Rufiji katika kijiji cha Tawi, sio Kilwa.
Na muona Chief Whip naye ameniandikia hapa kwamba vita ya Maji Maji ilianzia Songea na sio Rufiji wala Kilwa. Sasa sijui nani ataamua ugomvi huo.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Vedasto, endelea.
Mheshimiwa Spika, taarifa ya ndugu yangu Mchengerwa Sipokei kwa sababu yeye anajua kwamba vita ya Majimaji ilianzia Kilwa katika kijiji cha Nandete na majemedali wake anawafahamu kama kina Ngurumbalio Mandai, Lidimio Machela na wengine na kina Kinjeketile Ngwale na wengine. Kwa hiyo hiyo inafahamika na tunavyo vitabu na hatuna haja, Jenista analifahamu hilo. Kwa hiyo naomba hilo tuliache. Tuliache, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu alizingatie hilo. Mheshimiwa, nilikuwa nazungumzia swala la corona. Mheshimiwa, kama ambavyo
Kwa hiyo Kinjekitile alikuwa Mgindo?
alikuwa Mgindo na alikuja Kilwa kama mganga wa kienyeji.
Okay.
Yeah. Mheshimiwa Spika, corona imezungumzwa na nipongeze ofisi yako ya Bunge kwa hatua ambazo tumechukua kwa ajili ya kuzuia, lakini naomba swala la corona lipate uhalisia. Kama Mheshimiwa Spika, wewe wabunge wako umeelekeza kuchukua tahadhari kule kwa wananchi, bado mambo hayajakaa sawa sawa. Kuna mikusanyiko ya ovyo ya holela. Naomba serikali ichukue ikaze uzi kidogo. Hatuna sababu mpaka leo kwamba mabaa tunayo yanaendelea tu kiholela holela. Hatuna sababu kwamba ukienda feri kwa mfano, hata usafiri wetu na namna tunavyosafiri bado hatujakaa vizuri. Niombe serikali ikaze uzi kidogo, kwa sababu vinginevyo tusipoziba ufa tutakuja kujenga ukuta, hali itakuwa mbaya sana.